Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Sheria ya tano ya kuzingatia katika uandishi wa usemi halisi kutoka video ya jana, mzungumzaji mpya anapoanza kusema tunaanza haya mpya, yaani maneno ya wazungumzaji wawili tofauti yasiwe katika haya moja. Mfano, mbona huendi kazini leo? Wale alimuuliza rafiki yake. Ninaenda kumuona shangazi yangu ambaye ameugua kwa muda mrefu, alijibu Kido. Hapa kuna wazungumzaji wawili, Swale na Kido. Hivyo kuna mzungumzaji wa pili Kido. Kido akianza uzungumzaji wake, unaanza haya mpya kama nilivyoonyesha hapa. Sheria ya sita, sentensi mpya ikianza baada ya msemaji kutajwa, herufi kubwa hutumika mwanzoni mwa hiyo sentensi mpya. Angalia mfano huu. Ulikuwa unaelekea wapi uliposhambuliwa? Askari alimuuliza. Nilikuwa nikienda sokoni jana, alijibu jirani. Hapa kuna sentensi mpya, nilikuwa nimeenda sokoni jana. Hivyo katika neno nilikuwa, ile na inaanza kwa herufi kubwa. Mifano ya maswali ya usemi halisi kwenye mtihani. Andika msemo halisi alama tatu. Kamau alimkemea na kumwambia jichunge, kwani mienendo yake ingemuonyesha cha mtema kuni. Hivyo hapa tukigeuza sentensi hii katika usemi halisi inakuwa jichunge, alimkemea Kamau, mienendo yako itakuonyesha cha mtema kuni. Hivyo unafanya nini? Ni hatua zipi unachukua hapa ili kupata jibu hilo? Kwanza unajiuliza nani anazungumza au ni nani msemaji. Hivyo hapa msemaji ni Kamau. Kamau anamkemea. Ajichunge imegeuzwa na kuwa jichunge, yake imegeuzwa na kuwa yako, ingemuonyesha imegeuzwa kuwa itakuonyesha. Hivyo unaangalia sehemu hizi muhimu na kuzigeuza, kisha kuweka nukuu kunakofaa. Uangalie mfano wa pili. Maagizo ni yale yale. Mpishi alilalamika kuwa viungo hivyo havingetosha kuunga mchuzi wao. Kupata jibu, tumia hatua tatu zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuangalia anayezungumza. Hivyo anayezungumza hapa ni nani? Ni mpishi. Na mpishi ndiye anafanya nini? Analalamika. Hatua ya pili, tathmini sehemu muhimu, yaani tafuta sehemu muhimu. Ni sentensi hii, sehemu muhimu ni hivyo havingetosha na wao. Hatua ya tatu ni kugeuza sehemu hizi muhimu, hivyo inageuzwa na kuwa hivi. Havingetosha inageuzwa na kuwa havitoshi, na wao inakuwa wenu. Hivyo jibu ni viungo hivi havitoshi kuunga mchuzi wenu, mpishi alilalamika. Tupitie mfano wa mwisho. Babu yangu alinishauri ya kwamba angetaka nifikirie sana juu ya maisha yangu ya ndoa, kwa vile angetaka niishi maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Kwa hivyo tutafute jibu kwa kutumia hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kutafuta anayezungumza. Anayezungumza hapa ni nani? Babu yangu, sababu tunaambiwa babu yangu alinishauri. Hatua ya pili, tathmini sehemu muhimu, kwa maana tafuta sehemu muhimu sentensi hiyo. Hapa sehemu muhimu ni angetaka, nifikirie, yangu na angetaka. Hatua ya tatu ni kugeuza sehemu hizi muhimu. Tunageuza sehemu hizi muhimu ili tuweze kuandika usemi halisi sentensi hii kwa njia au namna rahisi. Kwa hivyo angetaka inageuka na kuwa nataka, nifikirie inageuka na kuwa ufikirie, yangu kuwa yako, angetaka kuwa sitaki, na mwisho niishi inageuka na kuwa uishi. Hivyo basi, kwa kuzingatia alama za usemi, jibu ni nataka ufikirie sana juu ya maisha yako ya ndoa. Sitaki uishi maisha yasiyo na mwelekeo, babu alinishauri. Kumbuka, uakifishaji ni muhimu sana katika usemi halisi. Unaakifishaji kutumia zile alama kama nukuu, mahali utaweka ile koma, hivyo hivyo. Tafadhali niandikie sheria zaidi za usemi halisi pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.